Hivi niulize, ni kitu gani tena hichi kimekuja hapa nyumbani kwangu? Wewe umekuja kumfanya nini? Wewe kumfuata nani wewe kijana? Eh? Maanake hii nyumba sasa hivi imekuwa kama danguro. Mtu yoyote anaweza kuingia muda na wakati wowote. Haya, nieleze. Kijana, ulikuja kufanya nini katika nyumba yangu? Nikikupiga panga la kalio, utasema kweli nilikuwa nakosea. Nikikurengeta shoka la kichwa, utasema huyu mzee kweli amechanganyikiwa. Ulikuwa unafanya nini hapa? Na ulikuja kumfuata nani? Nyinyi ndo vibaka huwa mnajibebea bebea tu vitu. Eh?
Aisee, mzee wangu mie sio kibaka. Sio kibaka hata kidogo. Mi nilikuwa nimekuja hapa. Ngoja nikwambie ukweli wangu. Kuna siku nilienda kunywa pombe. Sasa nikawa nimepiga kweli tungi. Nikawa nimelewa. Nilikuwa sijui nini kinachoendelea. Mara kuangalia hivi, nikamwona msichana mrembo sana. Alikuwa ni African Queen. Hata wewe ungemwona kwa macho yako kidogo ungeshtuka. Aliniambia na aliniagizia kwamba nakaa hapa. Lakini leo nilipofika hapa nimekutana na mwili wa mzee. Halafu ni yuko kama mvulana hivi, ana nguvu nguvu. Ananiambia kwamba yeye ni mwanamke lakini sio.
Kijana, mbona unanieleza hadithi za kusadikika? Huyo nguvu nguvu mzee ni mtu gani ambaye anakaa hapa? Kwa sababu mimi nakaa hapa na mabinti zangu wawili. Mmoja anaitwa Zuena, ni mfupi mfupi hivi, mzuri mzuri, anavaa mawigi, anapenda sana kuvaa mawigi. Huyo mwingine, aha, unazungumzia Farida. Wewe ndo ambaye umekuja kumfuata Farida, katoto kadogo. Farida sasa hivi ameenda kuleta watoto wa shule.
Hivi wewe si nishakwambia uondoke hapo, unafanya nini tena hapo? Nilishakwambia ujikatae. Unamweleza mzee wangu kitu gani? Wewe unanijua mimi wewe? Sikiliza nikwambie wewe, mwenye masikio utasema upato wa kubadilishana na mama wa kambo huko. Hebu toka bwana hapo. Sije ukanitilia viroja hapa. Kama mtu kenyewe akajai kwenye mkono wewe nitakuja kukupiga. Yaani unasema mimi mzee? Mzee wewe, mimi nimekuzalia bibi yako wewe. Aisee, nitakuchanganya mpaka ukome.
Hebu funga hilo bakuli lako nijue ni nini alichokuja kukifata. Sasa hivi umehamia kwa watoto wa shule, unataka uniletee kesi hapa nyumbani.
Mzee wangu samahani. Kwani yule mwanamke mwanaume? Mbona kama haeleweki? Yaani kama juisi sijui ni ya miwa imechanganyika na maembe, sijui ni kitu mananasi, sielewi hata ni kitu gani. Napata wakati mgumu sana kuweza kutambua mzee wangu. Hebu niambie, ni nani tena yule? Eh? Mzee, kweli una uhakika yule mwanamke yule? Kakaa kiume mzee wangu. Yaani anaonekana ngumi mkononi muda na wakati wowote. Ngoja mimi niondoke mzee wangu. Asije akanivunja kichwa. Mimi sio mtoto wa shule. Mimi kijana tu mtafutaji.
Na ni bora uondoke kabla ajaja kukuvunja kichwa, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui kama ni mwanaume ama mwanamke, jinsi yake sijui, bado inanipa utatanishi.
Najua mchungaji, wakati nikiwa na matatizo ulinisaidia sana, lakini kwa sasa hivi nina matatizo makubwa. Unajua mchungaji, kibarua ninachokipata naona kapesa kamekuwa kadogo, na sasa hivi kama unavyojua soko limehamia kwenye huku makanisa. Unaweza ukanisaidia kwa sababu nina kipaji yako kakuweza kuhubiri neno la Mungu. Yaani naweza nikatumia kakipaji ambako niko nacho, na nyinyi si mnasoma bwana, na mimi niko tayari kuwa nasoma masomo na kuyakariri nyumbani, kuja kuyatema asubuhi katika kanisa. Hili ni kanisa takatifu la Mungu, sio sehemu tu watu ambao wanaweza kuingia na kufanya mambo ambayo wanayaona yao wao ama kuyawaza wao. Ni mpaka uwe umepewa kibali na Mwenyezi Mungu, umeonyeshwa njia kwamba wewe unaweza kuwaokoa watu kwa neno, sio tu mtu ambaye anakuja na kujiamulia kwamba anataka kuwa vipi. Hiyo ni kucheza na Mungu. Uogope kwamba unakuwa unacheza na Mungu eh? Eti bwana, umuogope Mwenyezi Mungu? Hivi mzee wangu, we maisha unayaona kweli? Ah, we huwezi kuyaona. Sadaka ni kede kede. Nikwambie, umeshawahi kupigwa na hili jua, jua likakuakia mpaka ukasikia kichwa kimetawanyika na ubongo umeanza kudondosha mafuta? Umewahi kusikia kitu cha namna hiyo mzee wangu? Hujawahi kusikia. Utajuaje sasa kipawa kilichoko ndani yangu? Unajuaje kama Mungu ameniletea hiyo barua ya kunionyesha kwamba mimi naweza kuwa ni mchungaji bora, tena bora kukuliko? Kwa sababu mzee, unachokihubiri pale, mimi sishindi kuhubiri Gracious, naweza.
Mwenyezi Mungu akutetee na akuonyeshe njia ili hayo yote ambayo unayoyatenda na kuyafanya uweze kuyatubu, kwa sababu dhambi unayokaribia kuitenda ni dhambi kubwa sana. Mtumishi wa Mungu ni mtu aliyepewa kipawa mbele za Mwenyezi Mungu. Sikuwa mtumishi kwa sababu nilitaka, lakini niliitikia wito nilioitwa ndani yangu. Sasa wewe unajuaje mimi sijaitwa? Nakuuliza, fungua mlango wa moyo wangu, wewe unayo? Nimesema nipe mbinu za kuweza kuwa mchungaji, nami nitamaliza kwa wito.
Nimekufata kwa sababu ninataka tuzungumze kama watu wawili, watu wazima wanaotaka kuzungumza na kuweza kumaliza haya mambo. Umekuwa ukienda huku na kule kuzungumza kule na kule, lakini mimi ninataka nikwambie kwamba kilio chako nimekisikia, na kwa kuwa wewe ndo ambaye unaowafumbua macho hao wanawake wengine, nataka nikusaidie wewe kama wewe. Nitaongea na mwenyekiti, atakupa share yako ili uachane na haya mambo ya kusambaza sumu kwa wananchi wengine. Hivi wewe Mwikachia mwenye kichwa utasema jiwe lililo katika vibaya mwambani, wewe ndo kuja kunipa mimi rushwa? Mnakula dhuluma wewe na mume wako, ni kudhulumu watu, mali za watu, halafu leo hii unataka uje unipe pesa ya serikali, yaani uje uninunue. Sikiliza nikwambie, nenda kamwambie yule takataka mume wako ambaye anajiita mwenyekiti, kile kiti kitafuka moshi, na sisi wenyewe ndio ambao tutakao wafungua serikali. Hivi badala ya kushukuru hata kwa iko kidogo ambacho ninachotaka kukupatia, utakosa kila kitu, na hata hiyo serikali hutoiona. Nakwambia, nimezungumza na Damian, yuko tayari kuweza kukupatia chochote kidogo. Unakaa hapa unanitisha, unanitisha. Kwani hata usipopewa utafanya kitu gani? Ni nini ambacho utakachokifanya? Sikiliza nikwambie wewe, ni bora ukubaliane na hicho kidogo ambacho utakachokipata kuliko kuendelea na huu migomo ambayo isiyokuwa na maana, na ukawaambia wanawake hakuna pesa ambayo imetolewa. Nadhani hujawahi kumjua Rehema ni mtu wa namna gani. Hujawahi, si ndio? Mimi siwezi kununuliwa, nilimwambia hata Damian. Sasa nakwambia wewe, toka nyumbani kwangu. Hao wanawake wanaoteseka katika hiki kijiji ndio waliomweka yule mume wako kwenye hicho kiti cha wenyekiti, na hawa wanawake ndio watakaomtoa huyo mume wako kwenye hicho kiti. Haya maneno yangu utayakumbuka katika hiko kiti ulichokalia.
Mtoto, umeanza tabia yako? Eti Paula, umeanza tabia yako? Unajiona kama wewe unaweza ukampangia mtu yoyote anayekuja huku nyumbani chochote unachokitaka wewe, si ndio? Umesahau? Yaani dakika moja tu nilikuwa tayari kukusamehe nikiamini kwamba tayari umeshaacha ile tabia yako, lakini kumbe hujaacha tabia yako. Unamwongeleshaje mgeni ambaye hujawahi kumuona hivyo eh? Unataka nimwambie baba yako, si ndio? Hivi we mtoto ni wa aina gani wewe? Huna hata haya. Hapana mamdogo, alinijibu vibaya na sikuwa na lengo la kuweza kumjibu hivyo, ni mdomo tu umeteleza. Tafadhali mamdogo, hakuna haja ya kuweza kumwambia baba, nitajirekebisha na kuweza kufanya yale yanayotakiwa kufanyika. Tafadhali mamdogo, nitamwomba pia msamaha na kuomba usimfikishie baba, kwa sababu baba hataweza kunisaidia kitu chochote. Ataniacha tu huko, atanirudisha nifanye kazi za nyumbani. Wakati baba yako hajafanya hivyo, mimi nitakuwa wa kwanza kuweza kukutoa hapa. Usinichezee kabisa. Unanisikia vizuri? Kwa sababu huwezi kuwa unatuchezea sisi watu wazima kama watoto wenzio. Na kama unaona hapa nyumbani huwezi kukaa, basi tafuta sehemu nyingine ya kwenda kukaa, kwa sababu mimi siishi na watu wapumbavu wala wanafiki. Na iwe mara ya kwanza na ya mwisho kumkoromea huyo msichana hivyo. Akiondoka, hakuna mahali utakapoenda. Utazifanya kazi zote na wala hata sitokuonea huruma. Mama, nakuahidi haitajitokeza tena, na nitajitahidi ili nisiweze kuyafanya hayo. Nahitaji hii nafasi Nahitaji baba aweze kunisaidia. Nahitaji niweze kupangilia maisha yangu. Mama, najua wakati mwingine nakuwa na makosa na mdomo wangu unateleza, lakini naomba nisamehe. Sitorudia tena, wallahi tena nakwambia. Paula, nimebadilika. Sema tu ni mdomo umeteleza. Na ole wako ijirudie tena, utanijua mimi ni nani.
Daktari, ni nini cha zaidi? Ni nini kinachomuuma mke wangu? Kuna jambo gani ambalo limempata? Ama ni kwamba hajapumzika vya kutosha? Daktari, tafadhali, hebu niambie, huko umemwachaje mke wangu? Kwa sababu hata siwezi kwenda nyumbani, siwezi kufanya kitu chochote mpaka niweze kujua mke wangu ana maendeleo gani na anajisikiaje. Amelalamika maumivu kwa muda mrefu, sikujua ni nini shida. Hebu niambie,
Shemeji, kwa sasa mimi naona tu uweze kwenda nyumbani, kwa sababu wanamfanyia vipimo na nakuhakikishia yuko katika mikono salama. Shemeji, wala usijali, hakuna kitu chochote kitakachomtokea. Endelea kumwombea, kwa sababu hicho ndo kitu pekee ambacho unaweza kukifanya kwa sasa. Hautoweza kuzungumza naye wala kumwona kwa sasa, na mpaka waje wamalize kutoka katika hivyo vipimo, maana yake itakuwa imechukua muda. Shemeji, mimi ningekushauri tu uende nyumbani urudi kesho asubuhi.
nawezaje kumwacha mke wangu hapa alafu mimi nikaondoka nikaenda nyumbani na usingizi nikapata? Siwezi shemeji, nadhani unanielewa. Mke wangu anateseka na najua itakuwa ni vizuri kama iwapo akitoka huko katika hayo mavipimo na theater na nini aweze kunikuta hapa. Naomba Mungu mtoto wetu kwa sasa azaliwe. Siko tayari kuweza kuona kama kipindi kile. Sijui ni nini ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi haijafika hata muda akaanza kuumwa.
Shemeji, kiukweli kwa sasa hivi nitashindwa kukuambia ni nini, lakini mimi ningeona kwanza uende nyumbani, kwa sababu mambo kama hayo huwa yanatokea, na kama tutamkuta kama ana critical condition, ni kwamba tutamfanyia operation ya haraka. Mtoto atazaliwa kama njiti na tutamlea. Shemeji, wewe unaweza tu kwenda nyumbani. Mimi nakuhakikishia nitakuwa nakupa habari zote zinazotokea hapa hospitali, kwa sababu utakaa hapa, utasubiri, utachoka.
Niko tayari kuchoka, lakini niweze kumsaidia mke wangu. Siwezi kwenda nyumbani shemeji, sina hizo nguvu.
Hivi Ruthi, kwani lazima utoke? Kiukweli hatujamaliza hata kusoma. Sasa hivi unaanza tena kutoka. Ruthi, semista inayokuja kweli watakurejesha hapa chuoni? Unajua unamtafutia tu mama yako matatizo, na mama yako anapenda wewe usome. Kwa nini unamfanya aanze kukuwaza wewe? Ruthi, au marafiki mimi nimekuambia uliokutana nao, mkaja mkafanya mambo ya ajabu hapa, utafukuzwa na kurudishwa nchini. Halafu utakuwa umefanya nini? Hebu nisikilize Imelda, kama unaenda kusoma, nenda kasome mwenyewe. Hebu niachana na mimi bwana. Mind your own business. Mimi sikuja kukaa hapa na kusoma na vitabu kila wakati. Inakuwa sasa ni boring. Nataka nikatembee, nijue mji, niweze kuwasalimia na watu wengine ambao nitakutana nao. Wawezekana tukakutana na watu wa nchini kwetu kule. Eh? We want to part. Kila wakati ni kusoma, ni kusoma, ni nini? Kwani tulitumwa na kijiji? Unajua tatizo lako Ruthi, wewe unajidaiki kama kila kitu unajua, mjuaji, mwana kulijua. Usisahau tulipotoka sisi. Umemsahau eh? Unajidai umesahau sasa kuhusiana na Kasuku. Ndivyo unavyoingizwaga mkenge, kwa sababu waga unaparamia bodaboda kwa mbele, wakati unajua balansi yake ni moja tu. Sikiliza nikwambie Ruthi, yakikukuta matatizo utaondoka mwenyewe. Mimi nataka nimalize chuo huku, we utarudi nyumbani. Hakuna chochote kitakachonipata kibaya, ni uoga wako tu. Alafu usinikumbushe maswala ya Kasuku. Hapa hatuwezi kumwongelea Kasuku. It has been a long time. Na leo unakuja kunikumbushia kuhusiana na Kasuku? Are you for real? Yaani kabisa unamleta Kasuku katika mada kama hizi? Mimi nadhani unatania. Kasuku sasa hivi sio level zangu. Aliweza kunidanganya kipindi kile, lakini sasa hivi mimi ni mjanja.
Mji wa Marekani wote naujua, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuniingiza mkenge. Na wala hata usiogope, siwezi kukuweka katika shida. Kila laheri mwana Kiranga Komo, ufike salama, wasalimie wenzio.